Huku ni IREN UWOYA amefika. IREN UWOYA amefika, unaona kuna Hummer, kuna Range Rover hapa, kuna gari zaidi ya tatu. Na unavyotazama huyu anayeingia sasa ni IREN UWOYA.
Si ndio tunaingia kule?
Oh, HB umenasa baba.
Nimekaa baada ya mtu mwingine hapa anaongea na hangaika peke yangu.
Bana, kama unavyoona tukiwa kwenye event ya IREN UWOYA hapa Secret Hotel, ndo IREN UWOYA akiwa ameingia hivi, akiwa amependeza kweli kweli, na ndo shughuli yake. Watu wengi wanataka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaenda kutokea siku hii ya leo kutokana na vile siku yenyewe ambavyo ipo, lakini tumeona mastaa wengi sana ni watu ambao wamehudhuria katika siku hii.
Kila mtu anakuwa anahisi kitu chake, kama mnavyomuona dada yetu Irene Uwoya akiwa amependeza sana, na wengi sana mastaa wengi sana wameonekana kumsikiza. Unavyomuona hapa Irene Uwoya akiwa yuko na jamaa ambaye hatuhisi yule, tunahisi yule ndo nani, wengi wao wakihisi labda yule ndo atakuwa shemeji ama ndio nani, kwa sababu amependeza na amependeza naye, kwa sababu inasemekana kwamba Irene Uwoya sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mwanaume na mtu mwingine, lakini watu wengi hawajui kwamba mtu huyo ni nani ambaye yuko kwenye mahusiano na Irene Uwoya. Je, ni huyu ambaye tunamuona hapa mbele ya macho yetu ama mbele ya kioo chako ama ni vipi? Lakini hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavisikia kupitia mitandao mbalimbali, maneno mbalimbali yakisemwa kwamba Irene Uwoya sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Labda inaweza ikawa hii ndio shughuli nzima ambayo imetukusanya hapa, watu wengi sana kuonekana wako hapa kuja kushuhudia kitu gani ambacho Irene Uwoya ametuitia, ukizingatia kwamba wasanii wengi sana wa Bongo Movie wamekuja, lakini pia hata wasanii wa mziki wa Bongo Flava ni watu ambao wamekuja katika tukio hili. Kama unavyomuona Irene Uwoya amependeza kweli kweli akiwa anaingia ndani na mtu ambaye ameshikana naye mikono, na wengi tukijiuliza yule ambaye ameshikana naye mikono ni nani? Oya. Yule ambaye ameshikana naye mikono ni nani? Kwa sababu tukio zima watu kama ambavyo tumelisikia hapo kwamba mahusiano, yani mapenzi moto moto na mtu mwingine, labda inaweza ikawa ndo hii sasa ndo wanaingia ndani hivi kwenye ukumbi ule ambao umeandaliwa kwa ajili ya shughuli nzima, ambayo inaenda kutokea hapa. Kama unavyoona kwamba Irene Uwoya amependeza, amependeza. Labda dada yetu leo anaenda kuvishwa pete bwana. Labda tutaona pete nyingine sije ikawa kama ile pete ya Jacqueline Wolper imevalishwa leo, imedumu siku mbili tu ikavuja. Ni vitu ambavyo watu wengi tunatarajia labda itaenda kuwa vitu vizuri sana, sababu ukizingatia ni mmoja kati ya msichana ambaye amepitia kwenye mahusiano mengi sana, lakini hata pia hivyo amepitia kwenye changamoto nyingi sana za mahusiano. Labda huyu ndio itakuwa ndo wakati wake sahihi yeye kujipambanua zaidi kuweza kuingia katika ndoa sasa nyingine, kwa sababu tukumbuke kwamba aliwahi kuolewa pia, aliwahi kupitia kwenye ndoa pia, lakini sasa hivi na ukimya hapa katikati kulipita ukimya mrefu sana, kila mmoja akiwa anajiuliza kuna kitu gani ambacho kinafanya mpaka Irene Uwoya kuwa kimya. Labda leo tunaenda kutambulishwa sasa shemeji yetu mwingine, ama kuna tukio gani ambalo linaendelea, lakini wengi wao tunahisi kwamba ni shemeji yetu mwingine ambaye tunaenda kutambulishwa hapa leo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko good sana. Poa poa. Poa hapana.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.